Masalheri wanasema ya mgambo ikilia lazima pana jambo, na ukiona moshi ukifuka kutoka kwenye dohani basi mhunzi wamezamia koleo. Natumai umekuwa na mchana mwema na karibu kwenye Mizizi ya Habari. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Naomba ukae tutwe tupate vidokezo halafu nikupakulia yaliyosheheni. Miguna Miguna afurushwa nchini huku Wakenya wakijiuliza ikiwa ni Mkenya au la. Mbona mnatuhangaisha bure jamani, wauliza wananasa huku serikali ikiendelea kuandama. Katika makala maalum tunaangazia uzalishaji wa chakula. Na michezoni tunaangazia kisunzi cha Elijah Manangoi katika mbio za mita 1500. Hewala na shukrani sana kuchagua na daima kuenzi Mizizi ya Habari. Tunaanza na habari kuwa kufurushwa nchini kwa mwanaharakati wa vuguvugu la NRM la mrengo wa NASA Miguna Miguna hadi nchini Canada kumeibua maswali na hisia tofauti miongoni mwa Kenya kuhusu sheria iliyotumiwa kumfurusha katika nchi yake ya uzawa. Serikali hapo jana ilitangaza kuwa Miguna Miguna ni mwananchi wa Canada na kuwa mwezi Juni mwaka 2017 alibadili uraia wake na kukana kuwa si Mkenya. Kufurushwa huko kulijiri jana saa 4 usiku baada ya mahakama kuu kuagiza achiliwe kwa dhamana.
In regards to the issue of Miguna, I think the government is justified because with all the education that Miguna has, he knew what was coming to him. And with him doing what he did, actually he was sure of what he was doing, and so he should face the consequences. The only thing that is unfair is that he's the only one who is facing the consequences, and we don't see the other principals facing the same action as he's facing.
Wajafanya vizuri kurudisha Miguna Canada kwa sababu Miguna ni
Baada ya wakili Miguna Miguna kufurushwa nchini hapo jana na serikali, Wakenya waliingia kwenye mitandao ya kijamii kutoa maoni huku wengi wakiuliza ikiwa kuwa na uraia wa nchi nyingine kunaweza kuchangia mtu kupoteza uraia wa nchi yake. Tukisalia katika hayo ya NASA ni kuwa mkuu wa kamati ya shughuli za muungano wa NASA David Ndii leo amekashifu serikali kwa kuendeleza uongozi wa kimla bila kufuata sheria za katiba. Akizungumza katika makao makuu ya NASA, Ndii amesema kuwa muungano huo utaunda baraza la mawaziri ambalo litasaidia katika kukomboa Kenya kutoka kwenye uongozi wa Jubilee.
The point we are making, as we have said very clearly here, is that if Jubilee wants to have this conversation, they are welcome. If they want to have another dialogue or parallel dialogue, we have made it clear what our agenda for that dialogue is. It is electoral justice. That's the fundamental issue in either this or the other.
Jaji wa Mahakama Kuu Luka Kimaru ameagiza inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet na mkurugenzi wa idara ya ujasusi George Kinoti kufika mbele ya mahakama hiyo tarehe 14 mwezi huu. Wawili hao vilevile wameagizwa kuandikisha hati kiapo kueleza ni kwa nini walikaidi agizo la kumwasilisha Miguna mahakamani. Rais Uhuru Kenyatta amewataka wanasiasa wazingatie kuwahudumia Wakenya badala ya majigambo na majitapo. Alisema haya hii leo katika kaunti ya Kajiado ambapo alizindua kiwanda cha saruji. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku na Alfred Mutua Machakos walihudhuria hafla hiyo.
Viongozi wa kaunti zingine learn a lesson. Sasa leo klinka ambaye tulikuwa tunatoka nchi za nje tunaitengeneza hapa, lakini Coal ile ambaye tunatumia na tuko na mingi hapa inatoka South Africa kwa sababu tumeshindwa kukubaliana na viongozi huko mashinani kule coal iko. Sasa hiyo ni kazi na pesa ambayo imepotea.
Leo imekuwa siku ya mwisho kwa umma kuwasilisha maoni kwenye afisi ya spika wa bunge la kitaifa kuhusu kuteuliwa kwa watu 9 watakaohudumu katika baraza la mawaziri. 9 hao watapigwa msasa na bunge hilo kabla ya kuanza kazi katika nyadhifa zao. Ni wabunge wa Jubilee pekee ambao watashiriki katika shughuli hiyo baada ya wale wa NASA kusema kuwa hawatashiriki.
September 27th, 2017. Annual reports.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka bungeni inanipa fursa ya kupiga tama la maji. Nitarejea hivi punde na habari zaidi. Endelea kutazama KUTV.
Education is not there as something to learn for personal growth. It's about getting your papers and moving on.
Papers.
And you can't look at it that way. I mean, school, education, programs, workshops exist to help benefit the person to grow.
Yeah.
Call people for sessions, workshops, you'll find just a few people.
It's a pity that way, because you find that once people get into maybe doing a project or two, they already consider themselves veterans.
Are you yearning to study in a fun, conducive environment and engage with like-minded individuals? Are you worried that you missed out on the January intake? Worry no more. Kenyatta University is inviting you to apply in January for courses starting in February and in May. Got a C- or above? You can apply for the certificate courses. Enroll for the full-time or part-time certificate, diploma, and degree programs on offer. Obtain application forms from Kenyatta University at the regional centers or applications.ku.ac.ke. Kenyatta University, transforming higher education, enhancing lives.
Whether you're playing or watching, there's something for everyone at Betin. Betin, Cheza Nasi, Bet Nasi.
It's a new look and a new feel for the same great mashup show you have watched and enjoyed for the past 7 seasons. We spice things up in season 8, and I guarantee you nothing but pure entertainment as we highlight the glam in the fashion industry, local gigs, and mammoth concerts.
Let's go! Go! Go!
Not forgetting, you get to know your celebrities better.
What up, party people?
Eric Omondi hapa.
It's Nyanya.
Be sure to catch up with me, Faith Miner, every Wednesday at 7:30 p.m. right here on KUTV so that we mash up all things entertainment.
There's nothing to think about, Kural. Your days are coming to an end. You know that nobody can save you from death, and that's why it's better that you kill that fisherwoman.
She is here! She is here! She has arrived! Estrella has arrived!
Oh, right. She's here.
Oh.
Hello!
What? Oh my God, kuna bam! Die!
Niaje sis, unaishia tao?
Yeah. We.
For this.
He needs me, Mother.
And since I met you, I liked you very much, huh?
Can I ask you something?
Yes, please do.
Did you see her?
Mimi vita yangu iko mbinguni.
Hii yote ni gani?
If you're born again, you have a connection with the King of Heaven.
The Budding Entrepreneur is a show that looks at basics, starting and running your own business.
KUTV, a new experience.
Karibu tena mtazamaji. Tukisonga mbele ni kuwa huku serikali ikiendelea kufanya juhudi za kutimiza nguzo nne ambazo zinahusisha uzalishaji wa chakula cha kutosha, kaunti ya Turkana ni miongoni mwa kaunti ambazo zitanufaika. Nancy Ochido anatuarifu zaidi.
Wakazi wa kaunti ya Turkana wanaelewa changamoto za janga la njaa, kwani kila mwaka katika kaunti hiyo kuna ukosefu wa chakula kwa sababu ya hali ya anga katika eneo hilo. Wakazi wa eneo hilo wanajulikana sana kuwa wafugaji, hivyo basi wakati mwingi hao hutegemea nyama na hata damu kama chakula cha kila siku, huku wakikosa kupata mlo wenye usawa au ukipenda balanced diet. Suala hili limekuwa likivutia mashirika yasiyo ya kitaifa pamoja na mashirika ya kijamii ambayo husambaza vyakula haswa nafaka, kwa mfano mahindi, maharagwe, mchele miongoni mwa vyakula vingine. Ni afueni kwa wakazi wa kaunti hiyo ya Turkana, kwani Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kuwa serikali yake itafanya juhudi za kupambana na janga la njaa katika kaunti hiyo kwa kushughulikia usalama wa chakula katika eneo hilo. Haya yanajiri karibu miezi miwili baada ya Rais Kenyatta kuahidi kwamba utawala wake utatekeleza nguzo za ajenda nne ikiwemo usalama wa chakula, uchukuzi, uzalishaji pamoja na afya.
Come up with four responses to these concerns, and I call them the big four. Food security, affordable housing, manufacturing, and affordable healthcare for all. During the next 5 years, I will dedicate the energy, time, and resources of my administration to these big four.
Kufuatia janga la njaa ambayo hutokea kila mara katika eneo hilo, wakati mwingine wakazi hao hutorokea nchi jirani ya Uganda ili kuepuka njaa na kurejea baadaye. Nancy Ochido, Mizizi ya Habari.
Huenda serikali ikasitisha huduma za bwawa la maji la Masinga ambalo husaidia katika kusambaza nguvu za umeme. Waziri wa Kawi Charles Keter amesema kuwa bwawa hilo litafungwa katika majuma manne yajayo ikiwa mvua haitanyesha. Hali hii inamaanisha kuwa gharama ya umeme itapanda.
Last year we shut it down twice. It was very bad. We had to shut it down twice. The rainfall of November, I think October, November is the one which pushed us to our operation. But if at all it will rain in March, then we are okay. March, April, then we'll be okay.
Tukielekea kaskazini mashariki ni kuwa wanaharakati wanaopinga ukeketaji wa wasichana katika kaunti ya Garissa wamesema kuwa sheria inayotumiwa kuharamisha ukeketaji ni hafifu na kuwa inawapa uhuru wakaidi wa sheria hiyo kuendeleza utamaduni huo ambao umepitwa na wakati.
Hii sheria imetelezwa, imekuwa implemented, lakini kama chiefs wenyewe wanakaa kipao, wanakaa nyuma, hawako kipao mbele, hiyo sheria haitakuwa imetimizwa.
Sheria bado iko ni very weak bado, na hatujaona mama yote anapelekwa kotini, hatujaona baba yote anapelekwa kotini. Kwa hivyo kama sheria itatekelezwa, mambo hii itakwisha. Kabla ya hiyo ni maneno tu, na kila siku tutakutana.
Kutoka Garissa tunaenda mapumzikoni na rejea hivi punde na Mizizi Michezo.
My song, yeah. Oh my God! There are good men out there. So if one failed you, there's another one waiting to spoil you. So don't die before your time or because of men. Don't die. Oh. Tie, tie. You know tie? You don't know tie?
I know the song.
You know the song?
Wait, I'm gonna sing it off air.
Off
Namaste. Oh my God, it's season 2!
And now it is time to test it out.
I am Really, and I am Janisa. Check this out.
Do not do like that. I'm too smart, dada.
Education is not there as something to learn for personal growth. It's about getting your papers and moving on.
Papers.
And you can't look at it that way. I mean, school education programs, workshops exist to help benefit the person to grow.
Yeah. Call people for sessions, workshops, you'll find just a few people.
It's a pity that way, because you find that once people get into maybe doing a project or two, they already consider themselves veterans.
Wote malaika na mabawa yao. 'Cause I love you. Give a little time to me. We'll burn this out. We'll play hide and seek.
I should be over all the butterflies.
I'm into you.
Are you yearning to study in a fun, conducive environment and engage with like-minded individuals? Are you worried that you missed out on the January intake? Worry no more. Kenyatta University is inviting you to apply in January for courses starting in February and in May. Got a C- or above? You can apply for the certificate courses. Enroll for the full-time or part-time certificate, diploma, and degree programs on offer. Obtain application forms from Kenyatta University at the regional centers or applications.ku.ac.ke. Kenyatta University, transforming higher education, enhancing lives.
It's a new look and a new feel for the same great mashup show you have watched and enjoyed for the past 7 seasons. We spice things up in season 8, and I guarantee you nothing but pure entertainment as we highlight the glam in the fashion industry, local gigs, and mammoth concerts.
Let's go! Go! Go!
Not forgetting, you get to know your celebrities better.
What up, party people?
Eric Omondi hapa.
It's Nyanya.
Matata.
Be sure to catch up with me, Faith Maina, every Wednesday at 7:30 p.m. right here on KUTV so that we mash up all things entertainment.
Karibu mtazamaji, na sasa tunaingia viwanjani. Kulitokea hali ya kushangaza katika awamu ya mwisho ya fainali ya mbio za mita 1500 upande wa wanaume kwenye mashindano ya dunia ya ndani baada ya bingwa dunia Elijah Manangoi kujikwaa na kuanguka, tukio lililosababisha kuanguka kwa hasidi wake Iguider. Mbio hizo za mizunguko mitatu na nusu zilianza vyema huku Jackson Kivuva ambaye alikuwa anawekea Kenya kasi akichukua usukani. Ikiwa imesalia mizunguko miwili na nusu, Manangoi alitimuka na kuchukua usukani. Mita 100 za mwisho mambo yalibadilika huku Manangoi akijitega na kuanguka na kusababisha kuanguka kwa mwanariadha huyo wa Morocco.
We do expect the Africans to dominate this race.
Mbio hiyo ya mizunguko 3.5 ilianza vyema huku Jackson Kivuva ambaye alikuwa anawawekea kasi wenzake kutoka Kenya Elijah Manangoi na Vincent akichukua usukani.
And
Bingwa wa dunia kwenye mbio za mita 1500 Elijah Manangoi, mwanariadha wa Morocco na hasidi wa Elijah Abdulati, wote wa Ethiopia na Mkenya Vincent Kibet walifukuzana na Kivuva.
In the fifth company, Wote is there, Iguider is there, Kibet is there. All the
Manangoi alitimuka na kuchukua usukani ikiwa imesalia mizunguko 2.5 huku mwenzake akimfuata unyo unyo.
1500 meters, so it's Iguider and Manangoi and Wote as we take.
Hata hivyo, Iguider alimpiku bingwa huyo ikiwa imesalia mita kadhaa kengele ipigwe. Katika mita 100 za mwisho mambo yalibadilika huku Manangoi akijitega na kuanguka huku akisababisha kuanguka kwa mwanariadha huyo wa Morocco.
What drama! He'd made his move, he tripped and fell, he took Iguider with him, and it has left.
Vincent Kibet ambaye alikuwa katika nafasi ya shaba aliwapiku na kushinda dhahabu huku wote wa Ethiopia akishinda fedha.
The home straight.
Here we go.
Oh, here we go.
What did you make of that? I mean, I think Iguider's unlucky because Manangoi has tripped.
Florence No, KUTV Michezo.
Timu ya Swansea ilifuzu raundi ya tano ya mashindano ya kombe la FA baada ya kuwalaza wageni Notts County mabao 8-1. Tammy Abraham alifunga la ufunguzi kunako dakika ya 18 kabla ya Nathan Dyer kufunga la pili. Nur Hussein aliwafungia wageni bao la kufutia machozi dakika ya 5 baadaye kabla ya Abraham kuwekea Swansea mbele. Kyle Naughton, Wayne Routledge, Tom Carroll na Dennis James walifunga bao moja kila mmoja. Katika mechi nyingine, Birmingham waliwafunga Huddersfield bao 1-4 huku Rocha ikilaza Millwall bao 1-0. Tottenham imepangiwa kumenyana na Newport ugani Wembley saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki.
Состоялась 27 января, завершилась в ничью.
Timu ya Swansea ilifuzu raundi ya tano ya mashindano ya kombe la FA ugani Liberty baada ya kuwalaza wageni Notts County katika mechi iliyokuwa ya kusisimua.
В стеночку сыграли и не отправится штурмовать ворота соперника, но может быть поздно. Дайер 2-0!
Swansea ilionyesha ubabe wao katika dakika za kwanza 18, Tammy Abraham akifungia Swansea. Nathan Dyer alifanya mambo kuwa 2-0 sekunde 90 baadaye. Dyer aliiweka Swansea mbele zaidi na bao lake la dakika 30. Nur Hansin aliwapa wageni matumaini ya kufunga bao lao la kipekee dakika 5 baadaye.
Там, пожалуйста, 3-1. Это пятый хан, 19-й.
Tumaini hiyo hata hivyo ilizimwa baada ya Abraham kuongeza bao lake la pili na la nne la Swansea. Kichapo hicho kiliendelea katika awamu ya pili wakati Kyle Naughton, Wayne Routledge na Tom Carroll walipotikisa wavu katika dakika za 53, 57 na 65 mtawalia.
ЦЕ. Одно
Daniel James alifunga la nne ikiwa imesalia dakika 5 kipengee cha mwisho kipulizwe. Katika mechi zingine, Birmingham walionyesha Huddersfield 1-4 huku Rochdale ikiwalaza Millwall 1-0. Baada ya ushindi wao, Swansea itapatana na Sheffield huku Tottenham ikipangiwa kumenyana na Newport ugani Wembley saa 5 kasorobo saa za Afrika Mashariki. Samson Jura, KU Michezo.
Baada ya kuiongoza Chelsea kutoa taji la ligi kuu ya Uingereza msimu uliopita, meneja Conte yuko kwenye hatari ya kupigwa kalamu baada ya kichapo cha mabao 4-1 na Watford. Conte ni mwenye hamaki na bodi ya Chelsea kwa kutohusishwa kwenye biashara ya uhamisho wa nani atauzwa na ni nini na ni nani atakayesajiliwa. Kocha huyo hakuhusishwa katika uhamisho wa Matic kwenda Manchester United. Mwitaliano huyo pia anailaumu bodi hiyo kwa kuwasajili wachezaji wenye wastani badala ya wachezaji bora.
Mtazamaji, tumefika kwenye tamati ya Kiziba Mkonga cha Mizizi ya Habari. Wakati mmoja shule zikiwa zimefungwa, nilikuwa kwa nyanyangu, nilizoea sana kukaa na nyanya. Akaniambia, mjukuu wangu, ni heri ujifunze kutoka kwa aliyejifunza. Kujifunza kutoka kwa asiyejifunza si kujifunza, ni kujifunga. Kwamba jifunze kutoka kwa wanaojifunza. Ukijifunza kutoka kwa wasiojifunza utakuwa unajifunga. Uwe na usiku mwanana. Naitwa Okello Kevin. Pawapo majaliwa tukutane juma lijalo. Mfasiri wetu anaitwa Janet Nyaboke. Alamsiki.